Urusi yaapa kujibu vitisho kwenye mpaka wake wa magharibi. Moscow imezishutumu Poland na Finland kwa kutishia usalama wake na kuapa kujibu vitisho vinavyozidi kuongezeka kwenye mipaka ya Urusi ya upande wa magharibi kutoka kwa wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema kwenye mkutano na maafisa wa kijeshi kwamba vitisho kwa usalama wa kijeshi wa shirikisho la Urusi vimeongezeka katika maeneo ya kimkakati ya magharibi na kaskazini magharibi, na kuongeza kuwa hatua hiyo inahitaji majibu yanayofaa. Poland, mshirika mkubwa na jirani wa Ukraine, imeimarisha usalama kwenye mipaka yake na Belarus baada ya Minsk kuwa makao mapya ya wapiganaji wa kundi la Wagner. Katika hatua nyingine, Warsaw imetangaza itapeleka wanajeshi 2,000 zaidi kwenye mpaka wake wa mashariki kuungana na wanajeshi wengine 2,000 walioko kwenye eneo hilo. Kwingineko ni kwamba Russia inasema Marekani ndiyo ya kulaumiwa kwa kutotekelezwa JCPOA. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema mustakabali wa makubaliano ya nyuklia ya JCPOA upo mikononi mwa Marekani na nchi za Ulaya, huku akitilia shaka azma ya Magharibi ya kuyahuisha mapatano hayo kikamilifu. Sergei Ryabkov amesema hayo kwenye kikao na waandishi wa habari mjini Teheran na kusisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imetekeleza ahadi na majukumu yake bila dosari au ukiukwaji wowote baada ya kusaini mapatano hayo ya JCPOA mwaka 2015 kwa lengo la kuondolewa vikwazo vya kidhalimu vya Washington. Suala la Iran kufungamana na majukumu yake katika makubaliano ya nyuklia ya JCPOA imethibitishwa katika ripoti 16 za wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic. Ryabkov ameeleza bayana kuwa Marekani ndiyo inayopaswa kubeba dhima ya changamoto za utekelezaji zinayokabili mapatano hayo ya dunia ambayo Washington ilijiondoa kwayo mwaka 2018. Taarifa pamoja iliyotolewa baada ya naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia kukutana na wenzake wa Iran Ali Bagher Khan na Reza Najaf hapo Teheran imesema Teheran na Moscow zinaamini kuwa kutotekelezwa kikamilifu makubaliano ya JCPOA kumetokana na sera ghalati ya Marekani ya mashinikizo ya juu kabisa ya Iran. Iran na Russia zimesisitiza kuwa JCPOA ndiyo mapatano bora zaidi na hakuna mbadala wake. Msimamo huu wa Iran na Russia unafanana na uliotolewa karibuni na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye alisema katika ripoti yake ya 15 kuhusu azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama la umoja huo kwamba mapatano ya JCPOA bado ni chaguo bora. Kwingineko, Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama wa Taifa la Russia, amesema kuwa nchi yake ina vikosi vya jeshi vya kutosha kutekeleza majukumu yote ya operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Dmitry Medvedev amesema kuwa nchi yake ina nguvu na uwezo wa kijeshi wa kutosha na kuweza kurejesha amani katika nchi hiyo kwa mujibu wa masharti yake, na kusisitiza kuwa maadui wote wa Russia katika nchi za magharibi watakandamizwa. Hata hivyo, alikumbusha kuwa miaka 15 iliyopita Moscow ilijibu ipasavyo shambulio la kikatili dhidi ya mji wa Tskhinvali, mji mkuu wa Jamhuri ya Ossetia Kusini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba maseneta wa Ufaransa wamekosoa sera ya Macron barani Afrika. Maseneta karibu 100 wa Ufaransa wamekosoa vikali sera za Rais Emmanuel Macron wa nchi hiyo barani Afrika na kusisitiza kuwa sera hizo zimechochea misimamo hasi dhidi ya Ufaransa katika nchi za bara hilo. Katika barua yao ya wazi kwa Macron iliyochapishwa kwenye gazeti la Kifaransa la Le Figaro, maseneta hao 92 wamemtaka rais huyo wa Ufaransa aangalie upya sera za serikali yake mkabala wa bara la Afrika. Maseneta hao wamekiri kuwa kufeli kwa operation ya Barkhane kulichangia pakubwa kukataliwa Ufaransa katika nchi za Mali, Burkina Faso, Niger na Jamhuri ya Afrika Kati. Macron alitangaza kusitisha operation ya Barkhane ya eti kupambana na magenge ya kigaidi katika eneo la Saheli la Afrika mwaka 2021. Maseneta wa Ufaransa wamesema hivi sasa mataifa hayo ya Afrika Magharibi hayataki kuwa na ushirikiano wa kiuchumi, kisiasa na kijeshi na Ufaransa kutokana na sera mbovu za Macron. Sehemu moja ya barua hiyo ya maseneta wa Ufaransa kwa Macron inasema, je, huu si wakati wa kuangalia upya mtazamo wetu kwa Afrika na mafungamano baina ya pande mbili? Haya yanajiri siku chache baada ya Gerard Araud, balozi wa zamani wa Ufaransa nchini Marekani, Umoja wa Mataifa na katika utawala haramu wa Israeli, kusema kuwa mapinduzi ya kijeshi Niger yanatokana na wananchi kuchoshwa na uingiliaji wa Ufaransa na kukataa kwao uwepo wa dola hilo la Ulaya nchini humo. Ufaransa ina wanajeshi 1500 nchini Niger. Maelfu ya wananchi wa Niger hivi karibuni walifanya maandamano katika mji mkuu wa Niamey wakitaka kufukuzwa nchini humo mara moja wanajeshi hao wa Ufaransa na wa nchi nyingine za Magharibi.
Wananchi hao wa Niger wanaunga mkono mapinduzi yaliyofanyika karibuni, huku akitaka wa magharibi wasiingilie mambo ya ndani ya nchi yao. Walipeperusha bendera ya Urusi na kutoa nara na kauli mbiu dhidi ya Ufaransa na Marekani. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba utayari wa nchi za magharibi kuweka rasilimali nchini Ukraine unaleta hatari kubwa ya kuongezeka zaidi, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema. Anasema katika mkutano wa bodi ya wizara kwamba utayari wa nchi za magharibi kuweka rasilimali nyingi zinazopatikana nchini Ukraine ili kubadilisha hali katika uwanja wa vita kunaleta hatari kubwa za kuongezeka zaidi kwa mzozo. Mnamo Julai 25, katibu wa baraza la usalama la Urusi Nikolai Patrushev aliwaambia mkutano wa wawakilishi wakuu wa BRICS wa usalama wa kitaifa huko Johannesburg, Afrika Kusini, kwamba Moscow iko tayari kwa mazungumzo kusuluhisha mzozo wa Ukraine, lakini walinzi wa magharibi wa Kiev wanapaswa kusukumwa kushiriki katika mazungumzo kama hayo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema hapo awali kwamba usambazaji wa silaha mpya za magharibi kwa Ukraine hautasababisha chochote, lakini utafanya hali kuwa mbaya zaidi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, makundi ya mashambulizi ya Urusi yaliendelea kusonga mbele katika eneo la Kupiansk katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatano. Msemaji huyo alisema katika mwelekeo wa Kupiansk, timu za mashambulio za kundi la mapigano la magharibi zikitumia matokeo ya mashambulio ya angani na mizinga ziliendelea kukera katika maeneo yao ya uwajibikaji na kuboresha msimamo wao wa kimbinu. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, vikosi vya Urusi vilizuia mashambulizi 6 na mashambulizi ya kukabiliana na vitengo vya jeshi la Ukraine la 14, 32, 41 na 67 kwenye maeneo ya karibu na makazi ya Novoselivskoye katika Jamhuri ya Watu Lugansk na eneo la Mankovka katika mkoa wa Kharkov, mkuu huyo aliripoti. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.